Thumma wa dhakara zakata urudhi tijara, kisha baada ya hapo akataja zaka ya bidhaa za biashara. Kwa hapo anasema wayajibu takwimu ardhi tijara, qala wayajibu, na inawajibika takwimu ardhi tijara, kuthaminisha bidhaa ya biashara. Ardhi tijara tumeshaeleza bidhaa ya biashara, ma uidda ni kile ambacho kimeandaliwa lilbai'i washira, kwa ajili ya kuuzwa na kununuliwa, liajli ribhi, kwa ajili ya faida. Kwa hiyo inawajibika kuthaminisha bidhaa za biashara bil ahadhi lilfuqara minhuma, bil ahadhi yani bil anfa lilfuqara minhuma, kwa kile ambacho kitakuwa na manufaa zaidi kwa mafukara katika hiyo vitu viwili. Wale wasema minhuma yani min adh-dhahabi wal fidda, katika dhahabu na fedha. Tayib, mfanya biashara anafanya nini? Anachokifanya mfanya biashara yeye ni kuangalia ile biashara yake, thamani yake ni kiasi gani. Kama Tanzania sisi tunatumia shilingi, kwa hiyo ataangalia ile biashara yake thamani yake ni shilingi, na kuangalia kwa thamani ya biashara tutaangalia kwenye bei ya siku hiyo ambayo yeye atakayotoa zaka hizo bidhaa. Lao mfano hiyo siku angeuza bidhaa zote zikaisha dukani, ingepata shilingi ngapi? Hii ndio namna ya kuthaminisha. Yaani hiyo siku hiyo ambayo yeye inabidi atoe zaka, anachoangalia kama hizi bidhaa leo ningeuza zote ikawa hakujabakia hata sindano au wembe, kama nauza hivyo vitu zote nikauza zikaisha, ningepata shilingi ngapi? Hatuangalia bei aliyonunulia, kwa sababu ahyana ni hivi vitu kuna wakati vinapanda, wakati mwingine vinashuka. Anaangalia bei ya hizo bidhaa hiyo siku ambayo yeye atakuwa ni mwenye kutoa zaka. Kwa hiyo baada ya kuangalia na kujua thamani kwamba hii biashara yangu thamani yake ni shilingi kadha, tunarudi sasa, je, hizi gramu 85 za dhahabu thamani yake ni ngapi? Kwa hiyo siku maana yake itabidi aangalie na kuuliza kwa masonara kwamba leo gramu moja ya dhahabu inauzwa shilingi ngapi. Jawabu atakalolipata, ataangalia hiyo thamani ya biashara yake imefikia hapo. Ikifikia khalas, hiyo biashara yake imefikia kiwango cha kutolewa zaka.